Spotlight.
Bwana, Spotlight ya ST Bongo imepata bahati leo ya kupiga story na mrembo kwenye tasnia ya muziki Tanzania, anafahamika kama Naira. Ni jambo zuri kuona wasanii wa kike wakiendelea kuongezeka. Hapo mwaka mmoja, miaka miwili nyuma, tulikuwa tukijiuliza sana, mbona wasanii wa kike ni wale wale, tuna majina yale yale, kina Lulu Diva, kina Malaika ambao sasa hivi hawafanyi tena muziki na majina mengine ambao walikuwa yakijirudia rudia. Kuona wasanii kama nyie mnaongezeka kwenye tasnia ni jambo zuri sana kwa upande wetu. Mambo, uko vizuri?
Poa. Ya, niko poa.
Naira, unafahamika kama nani jina lako kabisa ukiachilia mbali jina la usanii?
Ah, naitwa Teddy.
Teddy.
Yeah.
Tungejiita Teddy tu hivyo hivyo kwenye muziki?
Ah, Teddy, Teresia. Ah, majina yamekaa kuimba kwaya.
Kuimba kwaya.
Yeah, ningekuwa naimba kwaya ningejiita Teresia, jina la ubatizo.
Okay.
Yeah.
Lakini hauimbi kwa, unaimba Bongo Flava.
Sasa hili la kitakatifu zaidi Teresa. Kwa hiyo nikaona bora nitafute jina la pembeni.
Sasa usije ukasema uende ukaanza kuimba kwaya sasa.
Yeah. Ah, inawezekana one day nitaimba kwaya. Yeah, kumwimbia Mungu ni muhimu.
Sawa sawa. Hongera kwa kipaji kikubwa.
Asante. Asante sana.
Umeongeza pia idadi ya wadada kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Yeah.
Unajisikiaje kwa upande wako?
Ah, najisikia furaha kama tunavyoona sasa hivi wadada tumeongezeka. Unajua kulikuwa na uchache sana wasanii wa kike, nao tunaona competition inazidi kuwa kubwa, so tunachohitaji zaidi ni support. Najua wadada tunatakiwa tusapotiwe sana, tuwe wakubwa kama wenzetu akina Ayra huko, kina Tyla, kina Tems, no? Yeah. Yeah.
Sawa, aliyechagua jina la Naira ulitumie kwenye sanaa alikuwa ni nani?
Ah, mi mwenyewe kwa sababu nimelitafuta jina muda na nilikuwa nahitaji nipate jina ambalo litani inspire katika mziki wangu. Unajua katika hizi kazi pia tunatafuta pesa, hii ni biashara. Kwa hiyo nilipojiita Naira, Naira means money. Kwa hiyo nikiita Naira nawaza tu pesa. Yeah.
Huhofii kwamba Naira yupo, Naira Marley, we Naira TZ ikawa inawachanganya mashabiki wako?
Hapana, afu uzuri yule ni mwanaume, afu yeye ni Naira Marley, mimi ni Naira, Naira TZ. Majina yapo tu, you know. Yeah.
Sawa, mguu wako wa kwanza kwenye tasnia kuingia ilikuwaje kwaje? Tupe ka historia kidogo.
Ah, for sure mimi yani kuanza kabisa kuachia kazi zangu au before, yani nikiwa bado najitafuta hata sijapata management.
Tuachilie mbali kwenye kujitafuta, tusingekuwa tunapiga story hapa.
Okay.
Kuanzia hapa ambapo nyota imeanza kung'aa.
Ah, kwa kweli nijisikia furaha sana kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani ya katika maisha yangu mpaka sasa hivi na mashabiki tayari wapo na natamani waongezeke zaidi na zaidi, unajua?
Ndio. Okay.
So ni kitu kizuri.
Sawa sawa. Ulianza na Instagram ambayo ina followers mmoja au wangapi? Mpaka sasa naona kuna 14,000 pale, sio watu wachache.
Yeah, nilikuwa na followers 4,000. Mimi kama mimi nikiwa na posti tu vitu vyangu vya kawaida kabla sijaachia kazi zangu ya. Kwa hiyo watu wamepanda now.
Walikuwa
Wanazidi kupanda. Yeah.
ni wanafunzi wenzako, marafiki zako au washikaji gani ulikuwa ukiwaangalia hawa followers wangu hapa?
Ah, ni watu tofauti tofauti for sure. Sio tu wanafunzi kwa sababu ni Instagram yangu nilifungua muda muda, so sikuwa nafuatilia ni watu gani zaidi walikuwa wamenifollow. Yeah.
Oh yeah. Sawa. Safari imeanza sasa. Uko kwenye tasnia, unapata nafasi, unakutana na watu tofauti tofauti. Hauko kwenye management. Nani anasimamia shughuli zako za sanaa ili wewe kuweza kuwa na urahisi wa kufika sehemu tofauti tofauti?
Ah, nasimamiwa na Waikiki Entertainment ambayo ndio management yangu, yeah, ndio wanaonisaidia katika kupush kazi zangu. Yeah.
Waikiki.
Waikiki Entertainment.
Ulikutana nao wewe au nani alikukutanisha nao, au ni kipaji chako ndio kilikufanya wewe ukakutana na Waikiki?
Ah, nilikutana nao, walinitafuta in short kwanza. Yeah, walinitafuta nilipoenda Clouds. Yeah, nilikuwa naimba karaoke pale Clouds, so wakawa wameona. Na hivyo wakanitafuta Instagram.
Wale bana, tumependa kipaji chako. Yaani kumbe ulikuwa una bahati fulani hivi tuseme.
Yaani ni bahati for sure. Yeah.
Na dada Bahati Mandoa?
Ni sister yangu, tunajuana kitambo ya.
Okay.
Dabati ni sister yangu.
Familia kabisa.
Family. So tumefanana. Yeah, ukituangalia unaona.
Sawa sawa. Ana support vipi ukiachilia mbali Waikiki wao kuwa chini yao, yeye ana support vipi kazi zako?
Yeah, ananisupport sana. Sio kila muda management inakuwa inatoa labda kiasi fulani cha promotion, kuna muda inabidi tujiongeze. So mara nyingi huwa na yeye anajiongeza akiwa na kiasi cha pesa kwa ajili ya hizi mambo za promotion. So ananisupport.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Project yako ya ngapi Bwashe?
Ah, ni project yangu ya 4. Mwanzo niliachia EP, Forever EP ilikuwa na nyimbo 3. Nao nimeachia Bwashia ambayo nimefanya na Baddest. So ni nyimbo ya 4.
Sawa sawa.
Yeah.
Mabashe wamekuwa wachache bwana. Ni experience ambayo umeipitia rafiki yako, mtu wako karibu, au ni story ya kufikirika ambayo umeona ni time nzuri ya kuipeleka kwenye jamii wafahamu kwamba hawa watu wako wachache sasa hivi?
Ah, sio story ya kufikirika jamani, tunaona kabisa nowadays wanaume ni wachache kuliko wanawake.
Acha bwana.
Yeah.
Tumepungua.
Mmepungua. Yeah, wanaume ni wachache kuliko wanawake. That's why nikaja na hiyo idea kwamba nowadays wanaume wachache, ila sasa kuna mapambano, si unajua ukiwa wachache inabidi kuna kupambaniwa fulani, unakuta mwanaume mmoja ana wanawake.
Okay. Wanawake wanne
Sasa mimi sitaki, nataka niwe na wangu peke yangu.
peke yako.
Yeah, kapambaneni huko, kapambane huko, mi wangu aniachie.
Acha.
Yo.
Walisema kwako unamuumba mwenyewe.
Huyu kaumbwa kwa ajili yangu, mimi nimetoka kwenye ubavu wake.
Kizuri share na ndugu zako.
Hapana.
Ndugu zako ndo wanawake wenzako.
Siwezi.
Uwezi kabisa. Okay. Sawa. Kwa nini Baddest?
Ilitokea Baddest aliipenda nyimbo ya sisi tulirekodi verse moja, so mwenzangu ambaye alikuwa anaturekodia alienda nayo huko, ni mtu wa karibu na Baddest. Kesho yake akatuambia kwamba Baddest ameipenda nyimbo, so nilikuwa na furaha sana. So najua msanii mkubwa, so nilikuwa na furaha sana, ndo akawa ameingiza verse ya, kwa hiyo ilitokea ni kama bahati.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hongera sana.
Asante.
Unajua kuna kuwaga na rushwa ya ngono zinaingiaga sana hapo. Masuala ya studio session na nini, kuomba kusaidiwa. Hakutaka chochote.
Na ni Baddest?
Huyu ambaye alimpelekea ngoma Baddest kwa kutengeneza urahisi.
Hapana, ni mshikaji pia, ni mshikaji wa Sister Mandoa. Ya, kwa alikuwa anajuana na Sister Mandoa, that's why ikawa ni rahisi zaidi.
Mnawasiliana, unawasiliana naye mshikaji?
Why not? Nawasiliana naye sana.
Hebu tuone message zake mnazochat. Mnachatigi vitu gani?
Sasa hapa simu nimeacha kwenye gari.
Simu hauna eh?
Yeah.
Lakini message ni za kawaida.
Za kawaida, za kishikaji hajawahi.
Hujawahi kukutaka? Hujawahi kutakwa kwenye tasnia ili usaidiwe?
Kutakwa kupo tu always. Tuna lazima tukutane napo. Yaani I mean tukutane na hizo mambo za kutongozwa, ni kitu kipo. So ni wewe kuamua kujirahisisha au yani ila yapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye hilo ulikuwa una wish tupate producer wa kike ili hata wawe wanne, watano ili kusitokee matukio kama hayo?
Natamani sana.
Okay.
Yeah. Ila hata wa kike nao wanatongoza wanaume. So sasa hapa 50-50.
50-50.
Unaweza kawa na wa kike, tunawatamani sana maproducer wa kike sana. Ila wa kiume pia sio wote kwamba ndio wanatongoza wasanii. Mimi nimeshakutana na ambao hawajawahi kunitongoza kabisa, nimeishi nao kama kaka. Pia na wadada tunawahitaji, ila sio kwamba pia wadada hawawezi kutongoza wavulana au wavulana nyinyi mnapenda tu kutongoza wale, mnapenda.
Tulikuwa tunataka tuifanye hivyo ili msipitie shida hizi ambazo mnapitia sasa hivi.
Yeah, ni kitu kizuri, ila mimi kwangu vyovyote wa kike wa kiume. Yeah, changamoto zipo kote. Unaweza huku usitongoze pia ukakutana na changamoto nyingine. Unajua changamoto zipo kokote. Ila ni vizuri pia maproducer wa kike wakiwepo, ni muhimu sana, tunawatamani.
Sawa sawa. Niibie siri basi, umewahi kukubali?
Kukubali.
Hata ile kimya kimya watu wasifahamu.
Haya kichochoroni hao. Sijawahi.
Kisiri siri ile.
Sijawahi.
Tunzie siri bwana.
Sijawahi, mimi bado no, bado najitunza.
Usinianike huko.
Ya umri fulani ukifika mimi kukubali kujiachia, kutoa usichana wangu, ya bado sasa hivi naulinda.
Utafika tu. Dada zetu inabidi waheshimiwe bwana.
Yeah, inabidi.
Sawa eh?
Yeah.
Baddest wewe na picha yake kidogo ikaleta maneno mengi kwamba mbona kama imekaa kimitego sana. Watu wako kwenye mahusiano. Ilikuwa ni project tu au mahusiano?
Ni project tu. Yeah, ni project mimi na Baddest project tu, brother yule nini tukaonana na tulionana tukapiga hadi picha. Yeah. So ikisha zaidi.
Mkasambaza
Tuliposti picha, mkipiga si lazima mposti, je, mnapiga picha ili iweje? Kwa hiyo tuliposti katika Instagram yetu, watu wengine wakaziona huko kama Bongo Trending na kuta wameposti. So sio kitu kibaya, lakini
za chini chini na sketi ile ilitaka kuteteresha mahusiano ya Baddest ile picha.
mahusiano gani tena kwani kuna
Sina yeye Baddest na Naji.
kumbe?
Nimesikia hivyo.
Mimi sijui.
Wewe ulishia kwenye kazi.
Kwa kazi tu. Hata picha mbona hazina utata, zimetulia kabisa zile.
Mlisogeleana sana.
How?
Yaani ni wasanii sawa, lakini mlikuwa karibu, yani ule close ambao sio wa kawaida. Yaani mimi nikikusogelea fulani hivi linaonekana kabisa hili ni penzi hili.
Tulikuwa tunatengeneza chemistry ya kisanii.
Na hakuna chochote kilichotokea. Baddest hii kemia hii. Hii kemia hii.
Ni muhimu wasanii kukaribiana zaidi. Ya muhimu. So Ile ilikuwa ni chemistry tu, that's why tukapata na picha nini. Sasa
Okay. Kwa si tafsiri vibaya.
hapana, hamna ubaya. Sasa pale kuna ubaya gani?
Mliosomea chemistry huko sekondari mtakuwa mnamuelewa dadangu anachokiongea Naira, si ndio?
Na physics.
Na physics pia wasiache.
Yeah.
Okay. Sawa, umepokea vipi mapokezi ya wimbo wako na una nini cha kuambia mashabiki wako?
Mapokezi ni mazuri sana, mapokezi yamekuwa ni makubwa, especially nimeshirikiana na mapokezi yamekuwa ni makubwa, especially nimeshirikiana na Baddest, so hata fans wake wengi pia wamekuwa wakinifuatilia, japo maswali ni mengi kwamba why Baddest hajasupport, nimekutana nayo sana, ila ni mambo tu ya kawaida yapo yanatokea hivyo.
Okay.
Inshallah Mungu ata bless, nyimbo itazidi kupaa na tunaenda kuachia nyimbo mpya soon.
Spotlight.